Mahusiano. Meneja yangu sio hajaamka vizuri. Okay, anyway, kama alivyosema Doctor kwamba kile tuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa Anjella. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama alivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu legend JD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nilishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walinitagi watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje Tanzania, namaanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Anjella akiwa anaimba, kwa jamaa akanitag, so nilivyoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Anjella. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So ana japo kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba, anajipost, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Anjella hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtana na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Anjella, ikiwa mimi ni fan number one. So tukasema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwani tusimuingize kwenye team? Kwani tushirikiane naye tuka make it official? Kwa sababu mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwani tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwani tusiwe naye na hatuna msanii wa kike, na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji hususan wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa Anjella Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu bana, anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye All Night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Anjella, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live. Lakini pia kwa kutambua misingi ya sanaa Tanzania na kuwa moja kati ya watu ambao tunakumbushana vijana kwa vijana, tunakumbushana wenzangu kwamba lazima tufuate misingi ambayo imewekwa ya kiserikali na taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia muziki. Tumepata baraka kidogo. Leo tumekuwa na wazee wetu wa BASATA hapa na akasema kwa kuwa mnamtambulisha Anjella, basi ni vyema tumtambulishe akiwa na certificate yake inayemtambua, ambayo BASATA ina serikali inamtambua, itakuwa inamtambulisha, ambacho ni cheti kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So mbele ya macho yenu mtajionea akiwa anakabidhiwa Na viongozi wetu wa BASATA tuko hapa. Nadhani ajenda kuu ni hizo mbili, lakini pia chukue fursa hii pia kuwatambulisha Watanzania wote na wote ambao wako mbele hapa kwamba kama unavyojua mimi Harmonize na Mastermind Tanzania tumeingia partnership.
Mchana wadogo wa mjambo, marhaba. Tunashukuru sana kwa kuitikia wito huu na tunapenda pia kutoa shukurani kwa media zote, wanahabari wote, blogs, TV, online TV na kila aina ya wadau katika habari kwa kuendelea kusupport kazi za Konde Gang. Kwa niaba ya Konde Gang tunapenda kuwashukuru sana na tunapenda kusema kwamba upendo wenu nyinyi una thamani kubwa kuliko jambo lolote. Sasa kwa niaba ya meneja mwenzangu pale Mchopa pamoja na Beauty na managers wengine wa msanii mmoja mmoja, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye hii press conference ambayo tumeandaa siku ya leo. Dhumuni kubwa ambalo tumewaitia hapa ni kuzungumza na nyinyi kuhusiana na ongezeko la familia yetu, na familia yetu inakuwa kila siku, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunashukuru sana kwamba Mungu anaendelea kutubariki na kila siku familia zinaongezeka katika njia mbalimbali. Sasa familia jinsi ilivyoongezeka, ni lazima tupeane michakato na utaratibu ambao utafuata. Kwa hiyo naomba details zaidi ya kuongezeka kwa familia na nani ameongezeka na ameongezeka kwenye mazingira gani na itakuwaje. Basi ni vizuri Harmonize akaendelea kutupa details na maelezo zaidi. Karibu Harmonize.
Bwana wazee, mambo vipi? Mchana au si ndio? Kabla mimi sijaanza kuzungumza chochote, tena nimkaribishe meneja Beauty kama lolote labda la kusema kabla tujatia gia tukaondoka.